Wangapi wanamsifu Mungu mchana wa leo? Hallelujah.
Amen.
Amen. We have got all the reasons to thank our God. We have got all the reasons to praise our God. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tukae chini wale wamesimama na tuweze kuendelea kwa jina la Yesu Kristo. In the morning tuliweza pata neno kutoka ama neno ambalo lilikuwa linatufundisha kuhusu kuaminika, being faithful to God for all things that he has done for us. Bwana asifiwe sana. Kuaminika mbele za Bwana kwa ajili ya yale ambayo ametenda maishani mwetu. Unaweza kuwa labda hauna jambo ambalo unaweza sema Mungu amekutendea. But our sisters told us this afternoon that hata kulala na kuamka ni jambo la kushukuria Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuwa na afya, being in good health, it's something also to thank God for. Bwana asifiwe sana. Ni jambo la kumshukuria Mungu.
Amen.
Kuna mtu mahali saa hii yuko hospitalini analia. Kuna mtu mahali saa hii amelala kitandani mwake, anatamani tu Mungu amponye angalau awe kanisani vile huko. Kwa hivyo kama una afya nzuri, una jambo la kufurahia, una jambo la kumtukuzia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Una jambo pia la kukufanya kuona ipo haja ya kuaminika mbele za Mungu. Maana yeye ambaye amekupatia neema leo kuwa hivyo ulivyo, hata yale unayotamani akufanyie bado anaweza kukuwezesha kuyafanya. Haleluya.
Amen.
Yeye anaweza kuyatekeleza katika maisha yako. Yale unayoyaona yakiwa magumu maishani mwako, Mungu anaweza kuyashughulikia na akakuwezesha kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord.
Amen.
Amen. Nataka tuangalie, asubuhi tuliweza kuona maswala na tukaweza kuona in the book of Chronicles ya kwamba maandiko inasema Mungu azunguka duniani kote kushughulikia walio waaminifu kwake. Yeye anazunguka duniani kote kuonesha nguvu zake juu ya wale ambao wanaaminika kwake. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kama wewe unaaminika ama kama wewe ni mwaminifu mbele za Mungu, basi jua ya kwamba Yehova yuko juu ama yuko katika kazi juu ya maisha yako kuhakikisha nguvu zake zimedhihirika maishani mwako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pia tukaona waliotenda matendo ya kijinga, ya kipumbavu, maandiko inasema waliambiwa kwamba wataishi kwa vita, watakuwa na experience vita wakati wote. That means for those people that do evil before the eyes of the Lord, hawatapata amani. Na nakumbuka wiki iliyopita neno la Mungu lilituambia kwamba Mungu hatawaondolea hatia wenye hatia. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hatawaondolea hatia wenye hatia. Labda watubu. Mtu akiona hatia yake, akiona dhambi zake, aone ipo haja ya kunyenyekea na kutubu na amaanishe kutubu na aache yale maovu ambayo alikuwa anafanya, basi anaweza kuondolewa. Lakini kama ataacha, maandiko inasema hatia yake haitawahi ondolewa, itamfuata mpaka dakika ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo wale tunaoaminika mbele za Mungu, wapendwa, tunapaswa tuendelee kuaminika na tuendelee kuchangamka mbele za Mungu, tuendelee kuwa na ujasiri mbele za Bwana, maana Baba anashughulika kututetea, anashughulika kutulinda, anashughulika kutubariki, anashughulika kuona kwamba maisha yetu yanaenda vizuri kwa njia ambayo itaweza kuwavutia wale wasiomjua Mungu katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka tuone mifano ya watu walioaminika katika Biblia. Twende katika kitabu cha Ruth. Ruth sura ya 4. Ruth sura ya 4. Aliye na Biblia ya Kiswahili unaweza tusomea na tukaweze kusikia maandiko yanavyosema na tuweze kubarikiwa kwa jina la Yesu. Ukifika tafadhali sema amen. Ruth chapter 4 from verse 13 to 17. Ruth chapter 4 from 13 to 17. Aha. Ruth chapter 4 13 to 17. Tusomee kwa Kiswahili ninapopata yangu. Bwana atubariki.
Kitabu cha Ruthu mlango wa 4 mstari kuanzia mstari wa 13, Biblia inasema, Kwa hiyo Boazi akamchukua Ruthu akawa mke wake.
Yes.
Mwenyezi Mungu akamjalia Ruthu, naye akachukua mimba, akajifungua mtoto wa kiume. Verse 14. Ndipo wanawake wa mji huo wakamwambia Naomi, atukuzwe Mwenyezi Mungu ambaye hakukuacha leo bila kuwa na jamaa aliye karibu wa kukutunza.
Yes.
Naye awe mwenye sifa kubwa katika Israeli. Verse 15.
Yes.
Yeye atakurudishia uhai wako na atakutunza katika uzee wako, maana mkwe wako anayekupenda, ambaye ana thamani kubwa kwako kuliko watoto 10, kuliko watoto wa kiume 7, ndiye amemzaa.
Amen. Umefika verse 16.
15.
Enda mpaka 17. Aha.
Nasema basi verse 16.
Yes.
Basi Naomi akamchukua mtoto huyo akamweka kifuani mwake na kumlea.
Yes. Yes.
Verse 17. Wanawake majirani walimwita mtoto huyo Obedi wakisema, mtoto amezaliwa kwa Naomi.
Yes.
Hatimaye Obedi akamzaa Yese aliyemzaa Daudi.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Nenda katika Ruth chapter 1 verse 7, verse 7. Anzia verse 7 peke yake. Tuteremke tu, nitakuelezea mahali utafikisha na Mungu atubariki. Chapter 1 verse 7. Therefore.
Akaondoka mahali pake alikoishi pamoja na wakwe zake, wakashika njia kurudi Yuda.
Yes. Yes.
Naye Naomi akawaambia hao wakwe zake wawili, rudini kila mmoja nyumbani kwa mama yake. Naomba Mwenyezi Mungu awe mwema kwenu kama mlivyokuwa wema kwangu na kwa watu wangu waliofariki.
Yes.
Mwenyezi Mungu awajalie kila mmoja wenu apate mume na nyumba yake. Kisha Naomi akawaaga na kuwabusu, lakini wao walianza kulia kwa sauti.
Yes.
Verse 10. Na kumwambia, la hasha, tutakwenda pamoja nawe kwa watu wako.
Yes.
Naye Naomi akawasihi, rudini binti zangu, kwa nini kunifuata? Je, mnafikiri naweza kupata tena watoto watakaokuwa waume zenu? Rudini nyumbani kwenu binti zangu, kwa maana mimi ni mzee mno, siwezi kuolewa tena.
Yes.
Hata kama ningesema ninalo tumaini, na hata kama ningepata mume usiku huu na kupata watoto, je, mngeweza kungoja mpaka wakue? Je, mngeweza kujizuia msiolewe na waume wengine?
Yes.
Sivyo binti zangu, mambo yangu ni magumu mno kwa ajili yenu, maana Mwenyezi Mungu amenipiga kipigo.
Yes.
14
Yeah, then vuka mpaka 16 sasa.
Inasema, lakini Ruthu akamjibu, na usinisihi nikuache wewe, wala usinizuia kufuatana nawe.
Yes. Yes.
Popote utakapokwenda ndiko nami nitakapokwenda, na ukaapo nitakaa, na watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
Nitakwenda, Nitakaa, Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka tu tufikishe hapo. Hapo pengine nitaweza kuelezea because of time, and God is going to bless us in Jesus name. Praise the name of the Lord. Hapa tunaona kuhusu dada anaitwa Ruth ambaye tunaona is the main character here, na aliweza kuandikwa ama akaandikiwa kitabu chake in the Bible just because of faithfulness. Bwana asifiwe sana. Aliaminika. She showed faithfulness to God and to her mother-in-law despite of the problems that they had. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema huyu mama anayeitwa Naomi alikuwa na mume, na tunaona maandiko inasema it came a time that that husband passed away, akafa. Na baada ya kufa, maandiko inasema wale vijana aliokuwa nao pia wakaoa wa dada. Kuna huyu anaitwa Orpah na kuna mwingine anaitwa Ruth, na maandiko inasema pia nao wakaaga. Na walipoaga, maandiko inasema hiyo familia ikabaki ikiwa ya wajane watatu. Kuna mama na kuna wasichana wake wako wawili. Na maandiko inasema it came a time that Naomi heard that The people of her land wameshabarikiwa. Akajua kwamba kule kuna chakula, na hivyo akaona yale yaliyompata kule katika nchi ya Wamoabu, na maandiko inasema akaamua kurudi kule kwao. Na alipoamua kurudi kule kwao, alipokuwa anafuata na wale wasichana wake wakwe, maandiko inasema kwamba aliona ni vyema wasihi awaombe warudi kwa wazazi wao ndipo wapate kuolewa tena. Na maandiko inasema ya kwamba alipouliza mara ya kwanza, wale wasichana walilia sana. Akauliza mara ya pili tena wakalia. Mara ya tatu tunaona huyu ambaye anaitwa Orpa aliona hakuna haja ya kufuata mama yake mkwe, na akaenda akarudi kwa wazazi wake na miungu yao. Hivyo ndivyo maandiko inasema. But for Ruth, maandiko inasema ya kwamba in verse 17, she told her mother-in-law, usiniambie nikuache, usiniambie nisikufuate, kwa sababu mahali utaenda mimi nitaenda, watu wako watakuwa watu wangu, mahali utaishi huko ndiko nitaishi, Mungu wako atakuwa Mungu wangu, na kule utakufa hata mimi huko ndiko nitakakokufa na nitakakozikwa. Bwana asifiwe sana. Na maandiko inasema wakati Ruth alisikia maneno ya msichana wake mkwe, aliweza kushawishika na akanyamaza na akaamua waende pamoja na huyo msichana. And we can see walipofika kule nchi ya kwao, maandiko inasema mahali tumesoma in the book of Ruth chapter 4, tunasikia vile Mungu alivyomjalia Ruth. Mungu akapata kumwezesha Ruth, akapatana na mwanaume aliyekuwa tajiri ambaye aliweza kumuoa, na maandiko inasema alipomuoa, maandiko inasema kwamba akabarikiwa na mtoto waliomuita Obedi, ambaye Obedi maandiko inasema aliweza kumzaa Yese ambaye ni baba yake Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona wamama wakimsifu, ma neighbors wa yule mama wakimsifu na wakisifu Ruth kwa sababu ya vile Ruth amekuwa mwema kwake, na pia wakaweza kunena kuhusu yule mwana, wakasema kwamba atakuwa anaurisha, atakuwa yani mtu wa kuiuisha maisha yake. Praise the name of Jesus. Hapa tunaangalia kitu kinaitwa faithfulness. This lady was faithful to her mother-in-law. She was also faithful to the God which Naomi served. She was faithful to God of Naomi. She was faithful to Naomi herself. And she was also faithful to herself. Praise the name of the Lord. Na tunaona wakati aliamua kwamba sitarudi kwa wazazi wangu, bali nitaenda na huyu mama yangu mkwe, niende nikaabudu huyu Mungu anayemwabudu na niishi pamoja naye katika nchi yake. Biblia inasema ya kwamba God remembered her. Hallelujah. Na hiyo ndiyo maana ama ndiyo kitu ambayo tulikuwa tunafundishwa asubuhi ya leo. Tukaambiwa ya kwamba Mungu azunguka duniani kote kushughulikia ama kuonesha nguvu yake kwa wale walio waaminifu kwake. Nataka rafiki yangu asubuhi ya leo nikwambie kwamba iwapo tutaaminika mbele za Mungu katika mambo yote, katika hali zote, tusiangalie yale yanayotukumba kwa sasa, bali tuangalie yale Mungu anaweza kutenda katika maisha yetu. Hakika atadhihirisha uwezo na nguvu zake katika maisha yetu. Sema haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ruth, maandiko inasema Mungu akaonesha, ama kulingana na maandiko, Mungu akaonesha nguvu zake juu ya maisha yake. Ukiangalia dada yake mkwe ambaye aliamua kurudi kwa wazazi, the Bible says that she, ama hapo hapo ndipo unaposoma maandiko unapata kwamba her story came to an end. Hakuna mahali anako ama hakuna mahali anatajwa tena katika Biblia baada ya yeye kuamua kurudi kwa wazazi wake na miungu yao. That means maybe where she went, mambo hayakuweza kumwendea vizuri, ama labda hakuendelea kumtukuza ama kumwabudu Mungu. Na tunaona ya kwamba hakuna chochote tunacho trace kumuhusu huyu Orpa ambaye alirudi akarudi kwa miungu na wazazi, ama kwa wazazi na ile miungu ambao walikuwa naabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo ndio maana tunapata maandiko in the book of Second Chronicles tuliyosoma inasema kwamba Wanaotenda matendo ya kipumbavu hawatawahi pata amani maishani mwao. We remember the other day tulisikia kwamba wanaotenda ama walio katika wanaotenda matendo yaliyo maovu hawatapata kuhurumiwa na Mungu mpaka ama wataendelea kufuatwa na yale maovu ambayo wanatenda mpaka dakika ya mwisho katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo asubuhi ama mchana wa leo mpendwa, tunahimizwa ya kwamba tuwe kama Ruth. Tusiangalie the circumstances ambazo zinatuzingira ama ambazo zinatukabili kwa sasa. Saa hii inawezekana kwamba labda kuna mambo yanaenda vibaya katika maisha yako. Saa hii inawezekana kwamba kuna hali ya kukuvunja moyo. Saa hii inawezekana kwamba kuna mambo ambayo yanaweza kukufanya kufikiria ni kama Mungu hayuko pamoja nawe. Lakini unapojua vile Mungu alivyo mkuu kuliko zile shida ambazo uko nazo kwa sasa, basi na uendelee kumwamini, uendelee kumfuata, basi huyu Mungu anaenda kujidhihirisha juu ya maisha yako, anaenda kukutetea kama vile aliweza kumtetea Ruth na akayatengeneza maisha yake, hata akampatia mwana ambaye tunapata kwamba kupitia uzao wake Yesu Kristo Mwokozi wa dunia aliweza kupatikana kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo nataka nikupe moyo asubuhi ya leo mpendwa, wa mchana wa leo, ya kwamba hata kama unapitia nini, hata kama maisha yako magumu kiasi gani, angalau ama